Kama hujasubscribe hutoweza kuona. Narudia tena, kama hujasubscribe hutaweza kuona. Kama hujafa hujaumbika. Hili ndilo jiwe ambalo lilitabiri siku mbili kabla ya kifo cha MC Pilipili. Jiwe lenyewe ndo hili hapa, lakini nitaenda kukuonesha jiwe jingine ambalo lenyewe ndani, nje yake kuna nyoka na ndani kuna nyoka na vichwa 12. Hapo ndipo utakapoona joka mwenyewe ambaye pia alisema bwana kifo cha MC Pilipili kitatokea lini. Lakini jiwe kabisa la mwanzo ambalo lilitabiri ni hili. Hili ni dogo lake, lakini kuna jiwe lile pale mbele kama mnaliona, lile ndo tutalisogelea live, ambalo lina maneno MC Pilipili, ambalo lilitabiri nyota yake mapema kwamba mwezi huu hatatoboa. Ndio maana alisema kabisa kwamba hivi mtu anaweza kulogwa, lakini hapa ni jiwe ambalo lilitabiri kifo cha MC Pilipili. Naenda kukuonesha live. Bwana, ongozana na mimi ili uweze ukaone kabisa imekuaje kuaje mpaka MC Pilipili akafa. Nikupe historia kidogo kwamba MC Pilipili amezaliwa miaka 9 iliyopita, ambapo amekulia Dodoma, ambapo ndio makao makuu ya serikali, ambapo tuseme alikotokea yeye huko. MC Pilipili alikuwa mchekeshaji kwenye tasnia ya uigizaji pia na kucheza na jukwaa, na akawa MC ambaye alipendwa sana na watu. Kama hujui, MC Pilipili ndo yule kipenzi na ex wa Nandy, ambaye saizi Nandy yanamaanisha mke wa Billnass. Kama ulikuwa hujui, basi na kusanua tu vitu kama hivyo. MC Pilipili alishawahi kuwa mpenzi wa Nandy kipindi hicho. MC Pilipili yupo kwenye fomu. Kama mnabisha, fuatilia na mimi. Lakini tunaenda live kwenye jiwe ambalo lilitabiri kifo hicho, jiwe ambalo lenyewe lina majina ya MC Pilipili. Kwanza kabisa naomba kwanza kwa Wakristo wenzangu mseme kabisa tuilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, wakati wenzangu Waislamu mkisema hivi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi hivyo ndo vitakuwa hivyo. Kama mtabisha bisha na utaweza kusema maneno hayo, kumbuka tu na wewe na muda wako upo tayari, kwa sababu muda wowote na saa yoyote utakufa. Kama nabisha bisha, lakini dondosha hapo comment, hatutajua utakufa kwa nini, lakini utakufa kwa sababu miezi bado na mwaka bado tujaumaliza na siku zinazidi kusogea. Kwa hiyo mimi nakwambia wewe ambao hujasubscribe hutaweza kuona chochote. Jiwe hilo bwana lilisema mengi mengi sana, lakini naenda kukuonesha sasa live jiwe ambavyo lilifanya kutabiri. Je, maneno gani yaliandikwa juu ya hili jiwe? Utaenda kuyajua leo hii. Na hili jiwe lina maneno ya MC Pilipili yote ambayo aliyaorodhesha, barua zito ambayo iliachwa na MC Pilipili, basi leo utaenda kuijua. E bwana, wanakwambia hujafa hujaumbika. Hili limesikitisha watu wengi sana kweli. Wasanii na siri zito zimevuja. Je, hiki ni kweli ambacho kinasemekana au ni uongo? Lakini ukweli utafahamika baadaye. Nini ambacho kimemkuta MC Pilipili? Nini ambacho kimemkuta MC mpaka akafa kwa siri? Lakini amekufa wakati ambao watu wengi hawakutegemea. Ewe mwanadamu, unaambiwa siku zote jipange, jipange, jipange sana, maana hakuna anayejua kesho. Na ni kweli kabisa hakuna anayejua kesho, kwa sababu MC Pilipili alitoka juzi tu kuposti, lakini leo hii amekwenda na maji. Utabisha na utasema wewe ni muongo. Sasa kama mimi ni muongo, na wewe tengeneza uongo wa kwako, afu tufike sehemu moja tuone kama je huu ni uongo au nini. Lakini mimi nitaenda kukuonesha jiwe live ambalo lilitabiri kifo cha MC, na jiwe lenyewe linapatikana eneo la Dodoma kwa wazee huko ndani ndani, ndio wametuita na kufumbua hizi siri za masiri ambao watu wengi walikuwa waamini. Sasa nini kifo kilimkuta na nini na majanga gani ambayo yamemkuta, wamesema yote, na nini kilichomkuta? Mke ndo aliyemponza au ni jini ambalo lilimkuta? Hatujui, lakini utaenda kujionea live. Mazingira ni haya hapa kama mnavyoona, hapa eneo ambalo kuna jiwe kubwa likiwa limetabiri kifo cha MC Pilipili ambacho kimetokea hivi karibuni. Tazama hii mandhari ni ya kutisha kidogo na ya kusikitisha. Kama una roho ndogo, tafadhali fumba macho, katiza hii video usiendelee, kwa sababu utakachoenda kushuhudia ni kizito. Damu na maji vitaenda kuachana. Kwa hiyo kama una roho ndogo hutaweza kuona. Kwa hiyo kama una roho ndogo hutaweza kuona, lakini mimi hapa nitakuonesha Chochote ambacho kilifika. Sehemu ambayo watu wengi wametishika sana ni kuona hiki kitambaa ambacho kinapeperuka kama mnavyoona, lakini kina maneno ya MC ambayo yalikuwepo hapa. Haya maneno yameandikwa nini? Lakini mengine yakiwa yameandikwa kwa lugha ya Qur'ani, yani ya Kiislamu. Ina maana kweli amelogwa au amelogeka, hatujui mimi na wewe, lakini inavyosemekana alilogwa pazito. Je, kisa ilikuwa ni nini? Hapo ndipo utakapojua haujui. Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Ni sehemu ya kutisha kidogo. Tazama haya maeneo, milima mirefu iliyopo huku, ambapo huko ni sehemu ambayo MC Pilipili ndio jiwe lililotabiri. Najua wengi hamwamini, ambaye amini basi dondosha komenti yako hapo chini, sema siamini, na kitakacho kukuta ni siri yako, kwa sababu unakuwa unabishia watu ambayo wameyasema wazee. Tazama huu juu ya huu mlima. Mlima ni mrefu sana, mabonde ni mengi, lakini inasemekana hili ndilo sehemu ambayo ilitabiri kwamba bwana atakufa na leo ndio atakufa. Maneno ambayo yalitisha zaidi kwamba jiwe lilisema atakufa siku ya leo, na ni kweli amekufa. Hili ndilo sababu ambalo watu wengi wanachanganyikiwa na kuzidi kumuomba Mungu. Nini ambacho kimewakuta? Wewe ambao hujasubscribe bwana, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Kilichomkuta Odero ni kilichomkuta MC Pilipili ni kikubwa mno na ni siri zito ya majini ambayo majini Maimuna, jini majini, jini juu ya majini ndo ambayo yamemkuta.